Asante sana mwenzangu Tony Kwalanda, na kama unavyojua tuko hapa katika Calvary Grounds Kayole, ambapo tumetangamana na mashabiki wengi ambao watakuwa wanatupatia maoni yao kuhusu ligi kuu nchini Uingereza. Tuko na mashabiki wa Arsenal, mashabiki wa Manchester United, mashabiki wa Chelsea, watakuwa wanatuambia maoni yao kuhusu ligi kuu nchini Uingereza na ni kwa nini sasa ligi inakwenda kuisha na wameachia wale Liverpool ligi. Wacha tuanze na shabiki mmoja hapa, atakuwa anatuambia majina yake na timu yake ni gani pale katika ligi kuu nchini Uingereza. Ndugu, karibu sana. Kwa majina yako na timu yako ni gani pale katika ligi kuu nchini Uingereza?
Timu yangu ni Liverpool.
Kwa nini una support Liverpool?
Liverpool nianza kusupport kitambo sana, lakini naona wanacheza vizuri sana, ndio maana na support Liverpool.
Liverpool inachukua ligi msimu huu?
Ameshachukua tayari, tumeshachukua.
Arsenal wanaweza kuja pale wachukue?
Hapana, hawawezi chukua, hata kama kuja na dawa hawawezi chukua.
Ligi imeenda kabisa.
Imeshaenda Kabisa, imeshaenda.
Ulianza kusupport Liverpool lini?
Kitambo sana, saa hii niko na 20 years.
20 years kusupport Liverpool.
Eh.
Kocha wa Liverpool anaitwa nani? Niko na shabiki mwingine hapa anakuwa anatuambia majina yake na timu yake ni gani pale katika ligi kuu nchini Uingereza.
Jina ni Joshua Oko Oko Kayole. Timu yangu ni Manchester United.
Joshua, tumeona Man U ina suffer sana pale katika ligi.
Hawezi suffer, na tuende go round. Man U bado tuko gangari.
Shida ni gani pale Man United?
Players sasa hii ndio hakuna players huko.
Tuko na Garnacho yuko pale, yuko na Bruno Fernandes, kuna Onana pia.
Players wengi. Onana iko sawa isipokuwa siku hizi wataki kuweka Onana kwa goal. Ugala wanaweka kando kwa bench. Hiyo sasa ndio shida.
Kwa hivyo maoni yako, shida ni gani pale Old Trafford?
Maoni yangu ni coach. Afadhali tuchukue coach ingine. Hii si coach mzuri.
Hauna matumaini na Ruben Amorim?
Sina matumaini na yeye.
Mlikuwa mnasema Marcus Rashford ndio anafanya timu ipoteza, lakini ameingia pale Aston Villa na anacheza vizuri.
Huyo ndio kocha alifanya ujinga sana. Sasa hii tukaenda ameenda huko mahali yako sasa hii ako sawa. Afadhali arudi kwa timu.
Man U itakuwa inachukua ligi msimu huu?
Hawezi chukua. Timu ligi imeshaenda.
Tukiangalia Man U inacheza Europa. Man U itakuwa inachukua Europa msimu huu?
Hawezi, hiyo Arsenal amechukua sasa hawezi chukua.
Kuna Europa mnacheza na timu kama zile zilikuwa zimequalify Europa, lakini ukiangalia UEFA Champions League inachezwa na timu zingine.
Yeah. Lakini bado hawezi chukua.
Ni timu gani ambayo itakuwa inachukua UEFA Champions League? Arsenal, Inter Milan ama ni PSG?
Yeah, Inter Milan, Arsenal akae kando.
Kwa nini sio Arsenal?
Hawezi. Hawezi. Inter Milan ndio inaweza hiyo.
Shabiki wa Manchester United, vile vile niko na shabiki mwingine hapa atakuwa anatuambia majina yake na timu yake ni gani pale katika ligi kuu nchini Uingereza.
Kwa majina naitwa Clement Opetu. Mimi ni shabiki wa Chelsea.
Shabiki wa Chelsea kutoka lini?
Ni miaka kama 10 hivi.
10 years celebrating and supporting Chelsea.
Yeah.
That's of course our English Premier League fan zone. Remember, you're watching Sports Extravaganza on TV47 across all our social media platforms, of course, and free to air. Tuko DStv pia 274 kwa DStv, tuko GOtv, tuko kwa hizo zingine zote, Zuku, StarTimes, yote tuko huko ndani. And of course as well as on YouTube TV47 Kenya and also on Facebook. Tony Kwalanda here. Tumetoka mambo ya mixed martial arts. Barnabe na kierere yake amekuja kusema ati anataka kufanyishwa styro kananange kulima. Hey, ungerudi home akuulize kwani ulikanyaga na trakta gani?
Waite niitishe challenge bwana.
Alikuwa anasema anataka kufanya challenge. Hii ndio shida watu wa TikTok. Wanafikiria MMA pia itakuwa mambo ya challenge.
Tangu walete martial arts kwa TikTok.
Umeona sasa hivi watu sasa hivi
Hakuna, hiyo ni diluted. Martial art kama unajua unajua. Lazima TikTok.
Ndio hiyo. Karibuni.
Asante sana.
Karibu sana Barnabe ako hapa pamoja na Benjamin Kilong. Kedong, Kelong, Kidong. Kilong. Karibu sana. These are football analysts. Nakuja tuongee kwa nini kuna hii game ya kwanza. Of course Chelsea tumeshinda kama kawaida. Watu walikuwa wanasema ati oh, Everton. Wale walikuwa wameweka GG by the way. Watu hata mimi nilikuwa nimeweka GG. Hiyo imeni a win is a win, my director, please. Wewe na timu yako ya Man U muende huko mkasikilie huko. Man City, ngoja kwanza. Leicester wanapigwa saa hii, Newcastle wanapiga mtu. Brighton na West Ham wako draw. Hiyo ni 70 minutes. Southampton Fulham 1-0 Southampton.
Ya usiku leo game boring itakuwa Man U watakuwa away against Bournemouth. Game boring. Then usiku kesho Liverpool versus Tottenham. We are taking a very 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 niko na dakika mbili inonda. Ah, jamaa chambue kidogo game ya Barnabe. Wanajua umefurahi Chelsea Everton in 1 minute.
Yeah, kiukweli it's a good one.
Tunakuwa tuna warm up for semi-final ya next week ya conference, eh?
Exactly. And by the way, ukitaja hiyo, the only English Premier League club yenye itabeba European Cup is Chelsea.
Chelsea.
Hao wengine wasahau.
What? Tunakumbuka uko na challenge yako ya boxer, niko hapa nimeandika.
Tony ameenda hapa notes.
Uko nayo hapa.
Aliandika
Niko nayo hapa. Sitasahau ni.
No, I told them. And I can repeat it.
hii wiki
And I will always say it. I can Arsenal cannot win and will never win Champions League.
Arsenal will not win Champions League. Hii kamati.
Yeah? Ni kama watawin.
Uko utakuja na boxer na utakuja nayo lazima lazima hiyo tutakuweka hapa for the benefit of the ladies.
Yes, I will. So exactly.
Yeah, sio sisi. Mimi na Kelong we are straight.
Chelsea, eh?
Hiyo itakuwa ya warembo.
sitaki kuona bwana ukiwa vile huko
Chelsea kurudi number 4. Tumepiga mtu, tumerudi top 4.
Kwa tumepiga hiyo Everton. Yes.
And I think hapo hatutoki.
top 5.
Yeah, itabaki hapo.
No, we are at number 4 right now we are at number 4.
That's the yeah, that's yes.
I think Newcastle wako mbele.
If Newcastle wins, yes, wataruka.
Yes. Watapanda juu.
Yeah.
But it is a good one because, and I really wonder why we struggle against teams like Ipswich. Tunakuja kupiga timu kama Everton.
Kupiga timu kama Everton.
You know?
Everton is a strong team.
Everton
Mpaka tunapata clean sheet. I mean, it's something ambayo this inconsistency tunafaa kumaliza Chelsea.
inatuletea shida kabisa.
Killing us. Tungekuwa tushapata that top 4, even top 3 kitambo sana, because Nottingham Forest walianza kufail kitambo.
Kitambo sana hata.
Yeah. Alafu ukiona leo Lavia alianza, so akamanage hiyo midfield vizuri sana, akashikilia.
2025 jamaa anaitwa Jackson ndiye anafunga bao. The first goal ya 2025 inakuja inaturudisha top 4. Abarikiwe.
Haya, Jackson wabarikiwe. Coach Maresca alikuwa anawatchia kwa stands. So we are taking a very short, short, short break. We'll be back kuchambua Real Madrid Copa del Rey hapa hapa mbili tatu kesho kutwa, KPL kidogo, usiende mbali. Welcome back. We are live. This is Sports Extravaganza. My name is Tony Kwalanda. We are on our football fan zone. Barnabe ako in the house together with Kelong. Tuko hapa nataka kuchambua mbili tatu. Barnabe ameambiwa after hii show atafute helipad hapa Cape Media aende nyumbani. Otherwise akitumia barabara mafan wa Arsenal wamemngoja hapa nje.
Fans wa Arsenal.
Kwanza najua our security manager tu hapa nje, yeye ni fan wa Arsenal. Sasa sioni ukitoka bro.
Oh, ndo maana niulizanga jina kila nikikuja. My friend, lakini this is job. We niambie jina ni confirm. Na ananijua.
Si of course, juu unaongeanga mbaya.
Kumbe ni wa Arsenal.
So anafinya huku kwa nini?
They are not winning anything, but whether you like it or not.
Karibuni sana. Kariobangi Sharks versus Bandari. Kariobangi 1, Sharks, I mean Kariobangi Sharks 1, Bandari 2, na timu zote zilikuwa na red card. Guy. Posta Rangers versus Murang'a Seal, Posta Rangers 3, Murang'a 2. KCB 1, Kenya Police 2. He? AFC Leopards 3, Ingwe Bidco 1. Timu ya Momanyi ambaye ako hapa ndani, our camera technician, watu wa Torebobe wa Gusii El Stadi, inaitwaje? Estadio de la Gusii. Nairobi City Stars 0, Shabana 2. Wanasema Gor Mahia come baby come. But of course Barnabe and Kelong, ligi imeshika moto and the coming of Shabana has really spiced up the nini and you can imagine that the wave that has been created for this hii game inachezwa next 3rd of May, 3rd or 4th, 3rd, Momanyi, hii game ya Gusii, Gor Mahia na Shabana iko 3rd of May.
Yeah. Gor Mahia versus Shabana na Gor Mahia, yeah.
Hey, Barnabe, hiyo game itakuwa moto huko de la Gusii.
And actually, have you realized that Shabana versus FC is taking over Mashemeji Derby
The derby, yeah.
Mashemeji Derby.
in terms of even the hype and everything? Because right now, if hizo game mbili zingetengenezwa pamoja ama ziwekwe Gusii, I mean Shabana Gor FC, wewe unaenda gani? Shabana, Gor.
Shabana.
I mean, Shabana FC.
Shabana FC.
Yeah, so it's showing you how things are even performance wise. So ukisema ni Gor versus FC, tushajua mshindi ni nani because of how things are. Watu wa FC wanalia na mambo yao ya kujenga 60 seater stadium.
Huko Lukenya.
So it is something that, but it brings now that conversation around now the local football, and really we are very happy that this is happening.
Yeah, it's picking up.
Some interesting times to be alive, watching teams coming, and we are now looking at even NSL, the APS Bomet, they are coming and it's really amazing. Gone are the days zenye unaenda kwa uwanja, kwa stadium, unakaa hapa, bola chezwa huko, the next person amekaa like a kilometer from you. So
Hakuna watu kwa stadium.
Msa njugu ndo anatembea.
hakuna hata haileti hata njugu mpaka before njugu ikufikie, jamaa ametembea huko.
Piga lap.
Yeah, so it's amazing, it's amazing.
And of course, Kelong, as you look at the table, I'm looking at Shabana number 4, if I'm not wrong, right now, with 46 points, if I'm not wrong. Yeah, it's 46 points. And I'm looking at the run of Shabana in their last 5 fixtures.
Yep, it'll be very good.
Win, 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 draw. Hey, bwana. Gor Mahia ndo wako on top of Shabana, and the two teams are meeting. So Shabana 46, Gor Mahia 47. Of course, Gor Mahia play tomorrow against Mara.
Yeah, it's
Then there's Tusker, then there's Police. Police naona ni kama wamepanda huko juu, of course, after their win. Ligi inashika, Kelong. Hii ligi ni moto, and of course looking forward to the Shabana versus Gor Mahia.
yeah.
That's a big one in our Kenyan football. Hiyo stadium unaona ita stand hiyo mashabiki. Nasikia Gor Mahia of course tu, yani wa Nairobi watakuwa wamejaza.
Jaza, alafu pia Nyanza is just there.
The entire Nyanza iko pale, kuna washabiki wa Western Province wote wataishia kwa hiyo stadium ya Kisii.
So it's a Nyanza derby. Yeah, yeah, sijui kama Gusii Stadium ita
But nasikia wanaweka big screens. Unajua sasa, unajua watu wa kutoka Kisumu hawapendangi kusumbukana kwa stadium.
Waone tu huko.
Watakuwa na big screens hapo nje.
Waone. Yeah, it's going to be an interesting match.
Yeah.
And you see, Gor Mahia is struggling at the moment, technical bench.
Walipoteza na Talanta.
Yeah, can you imagine? So now they are struggling, and Shabana is in form. Now 4 wins in a row. That's a good form to go into that match.
In there.
So it will be an interesting and tantalizing match. And it's interesting to see how local football is picking up, because now we are seeing fans who are passionate coming in.
Yeah.
Every time you can't miss to see Shabana fans.
Na mabanta na ma online watu wakipiga nduru.
Yes. Pale online, wako pale all day, every day, they are passionate about their club. That's what we want for Kenyan football.
But Tony, we also need to understand, and Gor has to come out clear. I think there are issues going on behind the curtain. The other day we saw the coach walking out.
Yeah. Alitoka huko
We have now heard about fununu about Coach Zico and whatever is going on.
the technical bench pale.
Wakati kitu kinaongelelewa, kipo, the whole technical bench, let the chairman come and explain, because hatuwezi, tunahurumia watu wa nini wa Gor wanalia kila siku bwana,
Technical bench, yeah.
Wamekuwa Arsenal.
real tears.
And they are the defending champions.
Yes.
Can you imagine? Yeah.
Mwanaume bwana, mwanaume na nani Boni atafute hawa mafans wa Gor Mahia awaongeleshe pia, tuone wanaume wakilia machozi, wamuelezee, because there is something, there's a problem. This is not Gor Mahia. But again, we are happy that we are seeing probably a contender mwenye sasa ni someone else, the Police, at least we are
Tusker.
The police, the Tusker.
seeing the Tusker. It's been long before Tusker were win after Matano left. But we also need to settle these issues. Juzi tu ndo walikuwa kwa elections zimeisha, tena kuna allegations hapa na pale. So watuambie, because mashabiki ndio wanaumia na tunawahurumia. I'm not a Gor fan, but ningekuwa wao ningekuwa nishahama. Hiyo stadium waonee huko kwenye
Niliona fan wa Gor akilia akisema nitafikaje kwa nyumba. Alisema ati neighbor wake ni wa FC, mwingine ni wa Shabana. Ingiaje kwa
Utapita.
Acha nimpe advice bwana, hama tu hiyo plot, hama hiyo plot.
ama yenye
You can't survive.
Shabana FC na Gor katikati.
Sasa Shabana akupige kesho kutwa. Hakuna ingilia wapi ndugu yangu?
Hawezi.
Wahama tafadhali, hiyo ni advice yetu. But of course, like, as switching gears from kina Shabana, Junior Starlets, Rising Stars wanaanza kwanza hii tournament inaanza kesho, hiyo ya Rising Stars ya under 20 kule Cairo. We have Salim Babu and company. Mildred Cheche jana alilemewa kidogo, Barnabe 3-1. Ay,
I know I'm happy about her and the ladies. Tony, kama unajua umefuatilia sana, we unakumbuka lini tumepiga friendly kama hiyo? And at such age unaenda away unapiga friendly 3-1 against countries that have been having those structures.
Established.
It is a plus to us. Hata ingekuwa 5-0, it's okay. It's okay. I'm a coach, I understand. One day nilienda nikacheza na Rainbow wakati ilikuwa walinipiga 3-0. I told the guys, it's okay, it's fine.
Ni sawa, kubali, yeah.
It's fine. Nikaenda nikacheza na Dimba Patriots the first time, walinipiga 6-0. I told them it's okay. Wakati nilishika katimu ka ligi yangu, nikapiga 7-0. So it's okay because there is something that you are learning.
Because you learn
And so Kenyans wataiona tu kama results, but someone who understands really, really know that this is the right way.
and lessons picked up.
And we actually say thank you to the federation and the government kwa sababu wanasaidia and they're putting in resources for those
Good experience. Just for that.
That's what should happen.
friendlies, and we are learning a lot. It's not a loss.
Yeah. So we are sorry, of course, Junior Starlets, what a miss World Cup, but it's okay. We have picked our lessons. Wacha tuone sasa Rising Stars, Kelong Rising Stars, team yetu ya maboy under 20. They're up against the likes kina Morocco, Nigeria, Tunisia. But of course, they will be up to, they're ready for it. Salim Babu amepata exposure mob.
Yeah. And we wish them all the best.
It'll be a tough one, but they...
I know it's tough because they are facing teams or countries that are already established. They are the countries who have put sports as a priority. So we just wish Rising Stars all the best and let wherever they go, wale watafika, we'll be proud of them.
Haya, sawa. Tukimalizia Barnabe, English Premier League. Uko na 1 minute hivi.
Tuongelele Chelsea peke yake ama sababu sasa
Wewe wacha mambo yako bana. Kuna game.
isipokuwa labda Arsenal, of course ligi imeenda.
Yeah, hiyo ligi ilishaenda. Arsenal walidraw na Crystal Palace hapa.
Imeenda ya Arsenal.
Yes.
Alafu Crystal Palace wakasema Liverpool, thank you.
Bebe, chukueni kitu kesho.
Chukueni hiyo kitu. But again, allow me maybe to say about Copa del Rey kidogo tu.
Yeah, Copa del Rey by the way. Leo usiku yeah.
Yeah.
Leo siku ni noma.
Real Barca.
Since yes, the biggest
Barcelona obviously itawamaliza game.
between them from since 2014 actually. And this might be the last for Ancelotti, the last trophy. Of course, Barcelona trying to win hapa the treble, they are trying, but they might not. And it's about the bragging rights. Now we've seen them in El Clasico, they've done well, but this time round, I think it will be tough between them. But I give it to at least Real pia wajaribu. Real wajaribu wa win.
Los Blancos.
Itakuwa ngumu.
Angalia huyu jamaa asinipige sababu amevalia magwanda.
Yani Kelongo ni Real, eh? But and remember Real walikuwa they were about to forfeit this game because of match officials.
Yeah.
Yes.
Yeah, naona they're talking about other issues kama officials nini. Wamepanic in short. So leo usiku we are taking that cup, the first to as Barcelona, timu kubwa.
You as who?
No.
Yeah. Nimevaa jazi, unaniuliza aje tena?
Kelong, wacha kutudanganya bwana, timu yako ni Chelsea.
Alafu and Chelsea, yeah.
Hizi zingine ni by the way.
Barcelona, I'm a Barcelona fan and last week tukiwa hapa Barcelona walikuwa na trail, nikawaambia they'll come back and win. Si walishinda hiyo game asubuhi.
Kelong, unawekelea thao.
Huh?
Nawekelea 1000.
Ah, pia saa
1000. Kama Barcelona itapiga Real Madrid nakupatia.
itapiga
Kama Real inapiga Barcelona nipatie thao bwana
na kupea thao pia.
I am noting that.
Tony.
Yes. So Barnabe unasema Barca ikipiga Real,
Kwa shahidi. 1K.
Kelong anakupatia 1K.
Aha.
No, Real mimi najua itapiga
Oh.
Real, huyu ni jamaa wa Real.
Barcelona.
Oh, unajua Real itapiga Barcelona.
Lazima ipige Barca.
Okay. So ya Kelong ni Barca iki.
Huyu mjamaa yake ikipiga Real
Asubuhi Hiyo game
Ananipatia pesa ya
Sawa. Barca ikipiga thao.
30 minutes in.
Barca ikipiga anampea.
Real ikipiga Barca thao.
Now,
Bwana tuelewane.
Na mimi ni broker, so kutakuwa na 20% ya broker. Broker of course, siwezi wekea
yeah, license
Hata ulikuwa ushajitoa unasema huko hapo.
pesa.
Sa ukiona El Clasico, it's a big game.
Malizia.
Like head to head for the past, I think, 100 years. It's 105 wins for Real Madrid, 102 wins for Barcelona. So tonight, Barcelona, when they win, they will close that gap to 105, 103. And I think by the end of this year, tutakuwa tumedraw now in terms of wins. Alafu we become the biggest team in the world.
Haya. Thank you so much, Benjamin Kelong and Bernabe. Asante sana for giving me my 20% ya next week. Niko na chupa tatu baridi. It's the next weekend. Of course, so just before we wind up, we'll give si mko na hiyo clip ya pili ya inaitwaje, ya EPL Fan Zone tafadhali. We'll of course be winding up with that, but asante sana, gentlemen.
Thank you.
Barnabe and Kelong for making time. This of course is Sports Extravaganza. My name is Tony Kwalanda. On behalf of the entire team here, wale wako gallery, kina my producers, all of them wamesaidia. Boniface Kimanzi, Nyarengita, nani alikuwa graphics, Jane, Babu, Njugush, Emmanuel and the entire team MCR, and of course on behalf of Cape Media, we thank you. Boniface Kimanzi, take it away, but from us here, have a lovely weekend. Bye.
Ni kukosa tu fomu. Timu mingi zishagundua huyu jamaa hiyo format anacheza. Saa niseme tu ni fomu imekataa.
Chelsea inacheza Conference. Itakuwa inabeba Conference.
Hiyo itabeba bila kupingwa.
Ni timu gani ambayo itachukua UEFA Champions League? Arsenal, PSG ama Inter Milan?
Mbona utaji Barcelona?
Wewe ni shabiki wa?
Wa Chelsea.
Lakini pale Uhispania una support timu gani?
Barcelona.
Barcelona itakuwa inachukua UEFA Champions League?
Mapema.
Kwa nini unasema Barcelona?
Kwa sababu ukilingana na hiyo mchezo yao wanacheza, ndio inafanya mimi niseme. Sasa wako na vijana wadogo, yani wanaelewa hiyo ball, ni kama wamelelewa, wametoka academy kwa timu moja. Ndio nasema inaweza beba hiyo kikombe.
Barcelona anasema Barcelona itakuwa inachukua UEFA Champions League. Niko na shabiki mwingine hapa, atakuwa anatuambia majina yake. Du, karibu sana. Tuambie majina yako na timu yako ni gani?
Mimi naitwa Isaac ama Ragos. Mimi ni fan wa Manchester United.
Fan wa Manchester United kutoka lini?
Since 2008.
Ni mchezaji mgani ambaye sasa unapenda pale katika Manchester United?
Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes.
Yeah.
Kama Bruno Fernandes hayuko, Manchester United ingekuwa imefika semifinali ya Europa.
Sidhani, sababu huyo ndiye key player wetu. Bila yeye sioni kama tuko chini hii msimu.
Je, kuna uhakika na ule kocha wa Manchester United Ruben Amorim?
Yeah, Amorim wako sawa, ni kumpea two time apige signing zake, manake wale maplayer alipata ni wenye walikuwa wa Ten Hag, so wacha tuone next season akipiga signing zake vile itakuwa.
Shabiki wa Manchester. Niko na shabiki mwingine hapa ambaye atakuwa anatuambia majina yake na timu yake ni gani pale katika ligi kuu nchini Uingereza.
Kwa majina naitwa Dennis Madheka na klabu yangu ama timu yangu kipenzi cha moyo wangu ni timu ya Manchester City, The Citizens. Ndio klabu ambayo nimeisapoti tangu mwaka 2020 2008 wakati wamenunuliwa na wadosi wao ama ukipenda matycoon kutoka Warabuni.
Man City tumeona imechukua ligi mara tano mfululizo, lakini tukiangalia msimu huu wameachia Liverpool ama Arsenal.
Msimu huu tumekuwa kidogo tuko chini na players ukiangalia walikuwa wamechoka, kwani msimu uliopita nyuma kidogo walikuwa wamechukua vikombe vinne mfululizo, na bila shaka maplayer wengi wa Manchester City wamefikisha miaka 30 kwenda juu. Kwa hivyo kikosi sahihi kimekuwa chini, lakini kocha mkuu Guardiola kuna vile anakisuka mdogo mdogo tu, bila shaka watakuwa vizuri.
Ni timu gani ambayo itakuwa inachukua UEFA Champions League? Barcelona, Arsenal, PSG ama Inter Milan?
Kulingana na utafiti wangu na weledi wa mpira, bila shaka naona ni Arsenali, kwa sababu walioingia wote katika semifinali, bila shaka ukiangalia ule muondoano wa home and away, utapata Barcelona ilifungwa bao 3, waliruhusu bao 3, sielewi waliruhusu kivipi. Ukiangalia timu nyingine ambayo ni kwa kifupi, timu zote ziko semifinali, timu ya Arsenal ndio imekuwa na defense mzuri.
Haija concede mabao mengi kutoka pale quarter final. Si kama zile timu zingine pale zimeconcede mabao, mwingine amewekwa mabao matatu, mwingine amefungwa manne. So naona Arsenal wana ile nguvu ya kuchukua Champions League kwa mara ya kwanza. Ni ngumu, watu wanasema next season, next season, lakini Arsenal kwa sahihi ndio timu naipa upato wa kuchukua Champions League.
Shabiki wa Manchester City anasema kwamba anawapatia upato wale vijana wake Mikel Arteta kuchukua UEFA Champions League msimu huu ambapo watakuwa na kwaruzana na Paris Saint-Germain katika nchi ya Ufaransa na vile vile nchini Uingereza katika uga wa Emirates Stadium. Kutoka kwangu sina la ziada nikiwa hapa Calvary Grounds.